Jamani, nimeibiwa simu, demu wangu kaporwa. Oya.
Nenda kamsaidia aje bora.
Achana na mie mlevi. Ah, tulia basi, tulia nikwambie. Aya, jamaa ndo ana yeye ana simu. Mungu wangu, Samsoni ile imeondoka. Hai, asikia bibi. Hapa mpango ni kununua simu nyingine, ile achana nayo. Tutanunua simu nyingine, usijilize namna hiyo.
Mimi ile ina vitu vingi, wewe unajua kabisa.
Mungu wangu. Na hapo kwenye vitu vingi ndo unanichanganya. Wakiweza kutoa password, tumekwisha. Hata ile iliyovuka maji na afueni vya mule vinatisha ya Rabi. Hai. Simu ile. Na nilikuwa nakwambia mie vingine tu tunaweka kwenye flash. Tukimaliza tunajirekodi afu tunafuta.
Napataje mizimu yangu bwana?
Na hebu tulia basi kwanza, hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Mimi napataje vile vilivyokuwepo ndani ya simu? Anyway, tuachane nayo ni hivi. Kwa sababu amemwibia mwenyekiti, kesi hiyo sio kubwa sana. Tayari wanashtakiwa na jamhuri wale. Umeelewa? Mungu wangu. Kama watakuwa wanajua password yetu ya ile simu kwa mabalaa yaliyokuwa mule ndani, hata ile iliyotokea huko upande wa pili.
Ni wewe ndo unazidi kuniumiza kabisa.
Hebu nyamaza basi. Nyamaza. Hey. Naiweka wapi sura yangu kwa Mange Kimambi?
Zuena kabadilika, anajipasua Zuena. Sijui kafanya nini tena. Zuena gari letu lile zuri zuri analibebea pombe. Yaani Zuena sasa hivi ana mambo ya ajabu ajabu, yaani Zuena.
Mjuba, oe, oe, mjuba, oe, oe. Mwanangu mbona mnanichukulia baridi, mnanichukulia poa mwanangu, nashukulia itikeli sio mwanangu.
Mwanangu umeniharibu mpaka ngisi, yani eti ngisi ngiri hapa imecheza kabisa jamani. Mwanangu naomba nishuke chini.
Ushuke hii.
Nishuke chini hapo huku hivi namuona Jesus. Saint.
Sikilize mwanangu.
Naam.
Ujue mwenyewe mnanizingua mwanangu. Mimi nataka hela yangu ya mchezo, mimi sitaki masiara yenu unajua.
Hilo mimi nalitambua ndugu yangu, lakini sasa mimi kuna watu wananiumiza kichwa. Yaani kuna ndugu yangu mmoja huyo anaitwa nani? Anaitwa Abduli Makota, mwingine anaitwa Fadhili Mshindo. Basi hao ndo wananisumbua, ni toka mama ameingia madarakani. Yaani wao ukiwapa pesa tu wanaenda kuchezea, na sijui wanachezea uwanja gani, sijui kwa Mkapa au shamba la bibi.
Poa. Mimi sio jaji mwanangu. Mimi si jaji ngonjera babude. Yaani mimi sitaki Kiswahili mwanangu. Mimi sitaki Kiswahili, yaani sitaki Kiswahili chako babude.
Sawa sawa.
Sasa nisikilize mwanangu.
Naam.
Mimi nachokitaka hapa ni hela yangu ya mchezo.
Ukinishika huku unanitekenya.
Oi, oi. Unanipangia sheria?
Umegusa figo.
Mwanangu mimi nina kibali kutoka jeshini. Yaani naruhusiwa kumshika mwanaume sehemu yoyote nikitaka. Yaani nikiamua nataka kuchumu baridi. Sema hapa ninachokifuata ni hela. Mimi nachotaka hapa ni hela yangu ya mchezo, sio sheria zako babude.
Basi sasa ndugu yangu sikiliza, naomba unipe tu one month, yani wiki moja, maana kuna ndugu yangu yule anaitwa Bwana Steve. Kuna swala tunalifuatilia likishatiki tu ndani ya wiki moja mimi hela yako nakupatia.
Alafu unajua nini? Yaani ukinitajia Steve ndo unanichachafya kabisa mwanangu, kama umeniweka ugoro puani. Yaani huyo Steve natamani nimkamate naye nimminye kwanza kidogo, lakini kwa sababu tu kuna kajitu kidogo tu kamoja ambako kanafanya mimi yeye anapona nsiminye. Hako tu ndo kana kumsaidia. Sasa fanya hivi.
Naam.
Kamwambia huyo Steve wako mimi nimekutana na bandidu dole gumba mnyama mkojo wa chui. Jasho la simba mate ya nyoka nyarutambo kama rogo nyongo ya mamba.
Asante.
Amesema hivi anataka hela yake ya mchezo.
Ndio. Anataka hela yake. Sema sasa lazima ataniuliza amekuminya wapi ili nimpe story ya kamili yani.
Kamwambia Steve hivi, nimekutana na bandidu alafu kaniminya kwenye kizazi.
Achia, achia. Achia. Achia.
Ah, toka.
Naomba basi
Tembea.
nisaidie basi kukaa kani. Unajifanya mbabe.
Nini? Nini? Mama amefanya nini? Amefanya nini mama? Amefanya nini mama? Ah, jamani. Subiri, subiri, subiri nakupigia sasa hivi. Subiri kwanza nichukue bodaboda. Subiri.
Jambo lako umelieleza vizuri mamangu, tutalifanyia kazi, usio na wasiwasi.
Nitashukuru sana kwa kweli. Nitashukuru sana maana da ina mambo mengi sana ile.
Pindi unaniache
Aha, jamani wewe nyie. Mnanipa rushwa ya nini bwana? Usifanye hivyo bwana. Tusipeane rushwa bwana.
Sio rushwa hiyo bwana.
Haya, shukrani.
Haya, mimi naenda.
Haya,
mwenyekiti za asubuhi.
safi kwema.
Kwema bwana.
Mmemwona huyo dada huyo?
Huyu hapa.
Umemwona vizuri?
Nimemuona hapa.
Sasa huyo dada ameleta dili, amepoteza bahasha.
Amepoteza bahasha yake.
Hapana, sio kupoteza bahasha yake, bahasha kama bahasha. Bahasha yani bahasha ya kuwekea barua ndani.
Ah, barua.
Barua.
Yani makaratasi yale.
Makaratasi sasa juu kuna bahasha. Kwa hiyo unatia yale makaratasi ndani ya bahasha ndio imepotea, alafu ina vitu vyake vya msingi. Kwa hiyo mnatakiwa muitafute hiyo, mkiipata mnipigie simu, mnilete na zawadi nono itatolewa.
Ila sasa
Yaani swala ngoja niweke sawa nyewe. Swala liko hivi. Kwenye bahasha kuna mchongo, kuna milioni 2. Yaani bahasha ikipatikana kuna milioni 2.
bwana bwana.
Tunatajirika.
Lakini ndio mwenyekiti.
Sasa mwenyekiti, sikiliza, kwa sababu huo mchongo ni mkubwa, unaonaje kabisa tukapata advance kabisa ili tukienda tuende tukaitafute moja kwa moja?
Advance ndo nini?
Advance si ndio ile la kwanza anachukua madalali.
Kama kuna milioni 2 tupate hata milioni 1 kwanza manake
Achani mtauponza, acheni tamaa. Tutafute bahasha. Tukishapata bahasha, baada ya hapo pesa inapatikana. Asa hata pesa hatujaipata, bahasha hatujaipata, tunaanza kuambiana mambo ya advance. Mimi mwenyewe mwenyekiti sijapewa shilingi 10 hapo. Basi acheni nitatafuta mwenyewe.
hamna, usifikie huko mwenyekiti. Sasa cha msingi fanya hivi, tusaidie namba za simu za huyo dada ili tukipata hizo bahasha tunamtafuta moja kwa moja juu kwa juu. Au unasemaje mwanangabi?
Ndio imeisha.
Asa niwape namba ya dada, si nimejitoa katika group hiyo, nimeremove. Lazima nyie mpate bahasha mlete hapa, alafu mie kwa sababu na connection ya yule dada ndo tumuite aje hapa tujue mgawanyo unakuaje.
Wewe una connection na yule dada?
Mnayo ya kupata namba zake za simu.
Sawa.
Basi kwa sababu chairman, hiyo kazi umetupa vijana wako watiifu kwamba ni nzuri sana. Unaonaje kama vipi namba imekuwa ngumu ukatugia namba yake Anida ili tukifanya mambo yaende sawa, kwa sababu tutawasha hata GPRS ili kuisearch search inapotembea tembea huyo bahasha.
Punguza kula ugoro. Ugoro unajua kali, lazima uchanganyikiwe. Acha matumizi ya ugoro. Sumelewe wewe. Katafuteni bahasha, kama mtaki nitafute vijana wengine.
Ah, basi.
Ndio sisi mwenyekiti, sisi tumekuelewa.
Pigeni kazi.
Yaani sawa mwenyekiti, basi huyu dada si amepita hivi? Sawa, tupite hivi basi.
Ah, twende huku. Huku atakuwa ameenda kwa Kimboka. Twende huku tukaitafutie tuanzie huku.
Huko.
Tafuteni bahasha.
Mwenyekiti, tunalishughulikia hilo.
Sawa.
Haya, wewe ladies first.
Yaani hakuna kazi ngumu kama hii ya kuambiwa utafute bahasha na madevu yako umekaa kwenye kibaraza, mkeo anakusikia ndani eti unatafuta bahasha na dunia yenyewe ilivyoharibika, hii mambo ya hovyo hovyo. Tafuteni barua. Hiyo neno bahasha achaneni nalo. Tafuteni ile barua ambayo ndani na majihela na majikaratasi. Mimi nitasemeti yeye mwenyekiti natafuta bahasha. We, kwa hali hii ninavyoiona mambo ya video video za hovyo hii. Useme unatafuta bahasha, watu utaweka katika mandhari magumu.
Mke wangu. Yaani leo huwezi kuamini. Mungu mwenyewe ameamua kutushushia neema yake. Sikia, embu kalete ile bahasha niliyokupa mchana.
Bahasha? Bahasha gani tena hiyo mume wangu?
Mke wangu, mchana wakati nakuja nilivyoondoka na redio nilikuachia bahasha.
Ile bahasha mimi nilitupa.
Mke wangu, mimi sikukupa ili uitupe. Tumepoteza dhahabu iliyokuwa kwenye matope. Tumeshindwa kugundua dhahabu iliyokuwa kwenye matope. Ile ni pesa. Tungeipata ile, tungepata milioni 2. Tungebadilisha maisha yetu.
Subiri. Mume wangu, taka amezibeba Ngusa.
Po, acha kuongea sana.
Unanifokea? Yaani wewe shida unanifokea mimi? Ama sio kunifokea unanimudu.
Basi tusifike huko ndugu yangu.
Kuwa na adabu wewe, muda mwingine ili uweze kufaulu kimvuli cha mtu uliokuzidi kimo lazima uweze kuchumaa, jishushe. We boya nini? Sasa leo ndo utajua kwamba siku zote kisima kwa kinakauka ndo kiu kinazidi. Basi sijui zilipo kwenda.
Ah, sikiliza nikwambie. Mimi naomba unielekeze ulipomwaga hizo taka. Haja yangu mimi ni hiyo bahasha. Mimi nikipata tutaelewana.
Mashingapi? Mashingapi?
Kama nitafanikiwa kupata hizo bahasha nitakupa kiasi kidogo cha hela.
Hi? We boya ni mpaka kufanikiwa? Anaenda achukue dampo basi mbwa. Kwanza.
Gadu. Ah.
Ngusa anasemaje?
Bwana Ngusa anasema zile bahasha amezitupa damu. Yaani hata sijui hapa tunafanya nini ndugu yangu.
Tunafanya nini? Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Ishi ngapi? Ishi ngapi? Tuondoke dampo. Twende.
Twende.
Katika siku ambayo Ngadu naenda kuwa tajiri mkubwa hapa duniani ni siku ya leo, mpaka waniite kwamba nimekula hela za esco. Hii haina tofauti na ile wanasema bwana mmoja mwenye shamba we alima viazi akachimba chimba akapata lo almasi. Sasa hii ndo zawadi ambayo Ngadu nimeipata. Nataka nimzidi mpaka maji kwa kuwa ninakuwa na pesa. Sasa bahasha yenyewe ndo hii ndo bahasha yenyewe yenye hela nya. Masia. Kai kai kai. Mpaka hii. Jamani jamani. Hizi nuksi hizi. Sio kwa sababu naitwa Ngadu kila siku nafeli katika maisha, hizi nuksi tu. Nikamate na pesikali dakika mwisho. Hizi nuksi tu, yani hapa haina tofauti na ile Yerusalemu. Farawe. Nitakuja huko hadithi ya baba. Yaani mke wangu, nimejifunza tusiwe wepesi wa kufanya maamuzi haraka, kwa sababu bila kuzitupa zile bahasha sasa hivi tungekuwa tumebadilisha maisha yetu.
Dada, kumbe natafuta muda wote mpo huku mmekaa.
Ndio tumekuja kupunga upepo. Haya vipi?
Safi. Na wewe shemeji, mbona unalalamika? Shida ni nini?
Dada yako bwana amenifelisha sana. Kuna bahasha nilimpa na yeye bila kujua akazitupa, na zile taka Ngusa ameshazichukua. Sasa hapa nashindwa kuelewa nafanya nini, yaani nimechanganyikiwa kabisa.
Ngusa. Sasa shemeji, mbona hizo bahasha mnazozitafuta zipo ndani?
Zipo ndani?
Nilikutana na Ngusa akanipa hizo bahasha.
Ewa vipi, mmenisubiri sana nini? Umeona? Hii kama nilivyokuambia, babako ametupa mitihani yako wakati hata kusahihishwa hajasahihishwa. Mimi nimekuchukua past paper sijui nini nimekuhifadhia kwa sababu mimi napenda wewe mdogo wangu usome. Hapa kitaa hapa wewe baadaye uje ukikomboa hiki, wewe hata waziri. Shika hii. Ma past paper hayo.
Hivi Ngusa, kwa hiyo kunisubirisha muda wote hapa ndo kwa ajili ya upuzi? Mimi nilijua unaniitia vitu vya maana.
Wewe upuzi wakati nimekwambia ma past paper yako nimesoma majina yako kabisa. Alafu mimi nikupe usia mdogo wangu, sawa? Napenda usome na uelimike. Sawa sawa? Kwa sababu kuna tofauti kati ya shule na elimu. Ndio maana kuna watu wameenda shule hawajaelimika na kuna watu hawajaenda shule lakini wameelimika na wafanya mambo yao yanaenda vizuri kabisa. Umeelewa? Ah, ukasome, mimi nakuombea sana, sawa? Sema hata asante, mbona kwa kama una maadili wewe? Ah, vitu vya siku hizi wala. Digitali inaharibu sana. Una 200 hapo? Au 100?
Hebu acha utani, hebu nenda kazilete hizo bahasha. Fanya haraka bwana.
Fanya haraka basi. Mangu maskini unaondoka sasa.
Au mdogo wako shida yake ana utani mwingi.
Inawezekana kweli.
Hivi kumbe ni kweli?
Wewe shemeji ulidhani nakutania?
Ndo zenyewe.
Hana. Ndio hizi, angalia. Andika ndani. Basi mimi hapa naamini tumefanikiwa.
Ngoja mimi nijiandae nikalishughulikie hili.
Sawa mume wangu.
Usipelekeshe sababu wewe sio unataka dharau, alafu unaamini sio kama mtu muhimu ndani ya nyasi, sasa sikupeleke.
Ah, sikia nikwambie, kwa sababu ushasema palipouzwa simu na simu ilipo unapajua.
Eh.
Tayari ushaingia kwa mshtakiwa namba 1. Ukumbuke mimi mwenyekiti, serikali inani favor. Nikikupeleka mahakamani unafungwa kwa sababu unamjua mwizi na mwizi unamficha.
Hii azosu tumia jimba ya madaraka umpe kama ndo imeiba au
Wewe sikia, twende hapo simu ilipouzwa ukanionyeshe hiyo simu nimalizane na wewe. La sivyo utatafuta mabalaa mazito ya kugombana na serikali, uone serikali ya jamhuri korofi.
sikiliza. Sikiliza nkoli, ngoja nikwambie hapa usitumie utemi, hapa mimi niomba, sawa? Na ndio ujifunze kwamba kwenye dunia kila mtu na umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu unaonekana kwa wakati wake, umeelewa?
Wewe huna umuhimu wowote labda katika hili la simu tu. Hebu twende bwana. Kama hutaki nipige simu polisi.
Piga polisi wale mkamata, mimi naona.
Hebu twende basi nakupizi na kubembeleza ankoli. Ah, twende tukachukue hiyo simu.
Acha dharau, tuondoke.
Haya twende, nimeacha dharau, twende mjomba huyo. Ah, anko hilo.
Usimpepete wewe, twende.
Na kupeti peti twende basi bwana. Twende mjomba wangu mwenyewe. Wewe ni wapi sema?
Usichome. Eneo hilo la
Simu si hapa hii.
Ya huyo ndo huyo anauziwa.
Oya wewe. Simu si hapa hii.
Oye.
Ehe. Haya wewe simu umepata wapi?
Mwenyekiti, nimeuziwa hiyo simu.
Nani anakuuzia simu wakati simu niliibiwa? Simu ya mpenzi wangu inaibiwa alafu nasema simu umeuziwa.
Kuna vijana wawili walipita hapa mwenyekiti.
Vijana hao ni kina nani walioniibia simu wakaja kukuuzia wewe hali ya kuwa huoni?
Kuna vijana tusiwajui, sasa mimi nitawakalili vipi sioni mwenyekiti?
Aya, sauti ni sauti ya nani?
Ah, wewe sikia. Mimi sina mchongo mzima huyu kauza dole gumba.
Na
Na ndo alikupola siku ile.
Dole Gumba ndo alinipora na ndo amekuja kukuuzia wewe simu, si ndio eh?
Lakini sikujua kama amekupora mwenyekiti.
Okay, sasa serikali yenyewe inakataza kununua hizi vitu mikononi. Unatakiwa upewe risiti. Sisi wenyewe tunaona na macho mawili na bado tunaibiwa. Haya, wewe mwenzangu usiona.
Haoni kumbe mwenyekiti huyo eh? Unaona?
Rudisha macho yangu, rudisha mtu wangu.
Jamani, mrudisheni utu wake, mnavyo mnani hivyo sio vizuri. Huyu mwenzetu haoni. Anyway, nyewe askari jamii, naelekeza oda, tunatakiwa tumtafute huyo Dole Gumba popote alipo, iwe jua iwe mvua, tumkamate akajibu mashtaka kwa nini amekuwa mwizi. We bwana mkubwa, ninachoshukuru kwa sababu huoni, hujapata bahati ya kuniona. Nina vitu kibao nimeweka humu.
Ha?
Hey, na mambo ya hovyo. Saizi tungekuwa tunaongea mengine. Twendeni kwa Dole Gumba.
Atuondoke naye?
Twende, au mwacheni, huyu mwacheni kalivyo.
Ah. Sawa.
Wewe usinunue vitu vya wizi wewe.
Sawa mwenyekiti.
Ukihitajika mahakamani unakuja.
Sawa.
Twendeni.
Kuna laini yangu mwenyekiti, nitaifuata baadaye.
Nitakuletea, nitakutumia WhatsApp.
Oh, smart yangu vipi bwana mpata tuna niacha?
Nenda. Vipi kuhusu hela yangu?
Naomba uwe mwelewa ndugu yangu. Yaani mimi hizo karatasi ukinisaidia mimi nakupa hela yako kama ilivyo ndugu yangu. Nisaidie bwana.
Wewe mwanangu Madevu, mbona sio muelewa mwanangu? Mimi nimekwambia nimechukua ili zaga, nimechukua bahasha kwa ajili ya kudhibiti mzigo wangu. Mkileta mzigo wangu kamili mwanangu, mimi ndo tunabadilishana na bahasha. Kumbe hata kuniletea tumbo la chango mwanangu.
Sikiliza dole gumba mwanangu. Yaani hiyo bahasha hizo dokumenti zangu mimi naenda kuomba kazi mshikaji wangu.
Wewe dore gumba wewe. Kwani unaiba vitu alafu unaenda kuuzia watu wasoona? Unafikiri unaweza kukimbia serikali? Serikali ina mkono mrefu. Kwa nini ulinipora simu na ukaenda kumuuzia kipofu wakati unajua yule haoni, alafu umeenda kumuuzia smartphone? Kosa la kwanza. Kosa la pili, serikali unaibia, unaiba nyaraka za serikali. Sasa basi unahitajika polisi moja kwa moja. Sitaki utumie nguvu, naongea sauti ya mamlaka. Hey, askari jamii, haya kamata huyo polisi, pelekeni polisi jamii,
Oya kausheni. Oya kausheni basi wanangu. Oya nini wanangu? Oya kausheni basi wanangu, kausheni basi.
bebeni huyo aondoke. Oya oya na oya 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 oya, wewe Manywele, wewe shuka, ukiingia hapo pelekeni huyo kituoni, asitaki kuleta utemi wake.
Oya oya oya. Mheshimiwa bado
Oya nini mpaka nikuingilie?
Ah, umwingilie.
Niingilie ugomvi?
Ah, huyo nguvu zake zipo kwenye nywele huyo.
Ana nguvu gani za kwenye nywele? Anataka kujifanyia Samsoni. Nakuja, chukua vitu vyake tunaondoka naye, asilete ujinga wake. Taniuzi, nitakorogeka, nitaanzisha ugomvi. Tulia, mbona waibasha? Beba begi, beba, nini mzee? Mbona waibasha ina nini?
Sikiliza nikwambie mwenyekiti. Umeona hii bahasha hii? Hii ndio ile bahasha tuliokuwa tunatafuta.
Ile ule dada ina milioni 2 tukimpa basha. Hebu chukua chapu, chukua begi ndio wewe. Sasa sikia, kule hakuna haja ya kwenda, la ni twenzetu tumuite yule Sister Du aje alete kile kibunda.
Basi ndo nibebe bahasha, mimi si ndo nimetafuta mwenyekiti mimi.
Twende. Wewe una shida bahasha mzee?
Ah, twende basi. Ishikilie vizuri maana ndio hela yenyewe mwenyekiti. Yaani bwana mwenyekiti, mimi nimekaa nikawaza hizi hela milioni 2 nikipata nifanyie nini? Nikagundua hapa lazima ili ziingize, lazima nianze kufuga mamba.
Mamba, mimi mwenzako nikipata hela yangu nitaka nifuge chura, nitafute jiboksi kubwa, nichukue chura wangu niwafuge mle raha mustarehe.
Sasa we fanya hivi. Mamba si wanakula chura? Sasa mimi nitakuwa nakuja kununua chakula kwako.
Bado ile inakuwa inazungu. Hey, mama huyu mwenye mchongo wake.
Sasa hizi mwenyekiti, nimechelewa sana eh?
Salama salama mamangu. Ah, hapana, ukuchelewa sana, bado uko ndani ya muda. Ah, tunashukuru Mungu, nadhani tumeipata bahasha uliokuwa unaitafuta.
Jamani.
Na tumeteseka kuipata hii bahasha, tumeweka intelligence zote za kivita, tumehangaika, tumetangaza katika vyombo vya habari, tumetangaza katika vyombo vya mamantilie, yani kila sehemu, hakuna sehemu ambapo tumeacha mpaka tumefanikiwa kuipata bahasha.
Yaani kitu usichokijua mama, hii bahasha nimeitoa mbali kweli kweli. Yaani nimeikuta Kibaha ndani ndani kule. Nyuma ya hospitali ile inaitwaje hospitali ya Mloganzila ile Muhimbili kule.
Mwana Nyamala.
Ndipo ni Muhimbili mwenyekiti, nini bwana unaniingilia? Wewe ndio umeitafuta barua. Ndipo nilipoipata hii barua mama. Nimehangaika sana. Mama, nimehangaika sana.
Tumehangaika wewe Mandevu, tumehangaika wote. Yani usiongee mbele ya tajiri ionekane kama mie mchongo ni uso. Anyway, bibie, sie tumepambana kupata hii bahasha, tumepigana vita jasho na damu, lakini bahasha imepatikana.
Ila mimi jamani, niwaambie tu nashukuru sana.
Umefurahi?
Sana sana kaka.
Mama.
Asante sana. Yaani kale kamzigo ketu ni haka.
Sasa kwa kamzigo nampaje huyo wakati Yesu?
Mwenyekiti nini tena jamani?
Oya, hebu wewe, hebu tulia basi kwanza hapo bwana.
Na hii nafikiri iko sawa kabisa. Niwashukuru vibaya mno. Yaani nilihisi ndo nimeshaipoteza.
Hawezi kupoteza mbele ya serikali.
Lakini nina furaha zaidi. Unaweza kuhesabu ili na mimi niondoke nikiwa na amani na nyinyi mkiwa na amani zaidi.
Mimi si hesabu sura yako inavyoonekana wewe ni mwaminifu katika maisha. Kwa hiyo
Yaani kama kuna kitu kingine umepoteza, yani wewe njoo tutafute sisi. Sisi ndio watafutaji wa vitu vinavyopotea.
Mwenyekiti, kuna sehemu na wahi, naomba niwahi mara moja.
mashallah.
Tuwasiliana.
Mashallah,
Haya mama.
manta hofu.
Haya mwenyekiti, mimi hapa sielewi chochote bwana we.
Sasa ni hivi, hatuwezi kugawana pesa hapa barabarani. Tuingie chumbani nikupatie pesa yako.
Yaani hela tukagawania chumbani.
Sasa hapa mfano haya tunagawana hela. Wamepita hawa panyarodi wakaichukua hiyo hela.
Yaani Ulete bwana tugawane kabisa.
Ah, njoo chumbani.
Mkojani.
Oya.
Yaani wewe swala la hela tugawane chumbani, hebu acha masiara bwana. Mimi nakusubiri hapa.
Sasa wewe kwani kuingia huku tuje kugawana hizi hela unaona tabu gani mzee?
Sasa hela tunagawanaje chumbani Mkojani hapa nani anatuona bwana? Hebu lete hizo hela Mkojani bwana.
Ah, watu wote njoo chumbani.
We Mkojani.
Oya.
Basi mimi nakusubiri hapa hapa. Mimi huko ndani siingii, nyewe Wapemba na wajua nyinyi.
Oya.
Bwana hebu lete hela bwana Mkojani. Mimi nitawaita majirani waje mashahidi.
Oya njoo basi, unabembelezwa nini? Basi kautaki basi.
Oya Mkojani lete hela bwana. We Mkojani. We. Mke wangu. Najua unatambua fika kwamba tayari nimeshakata tiketi. Hivyo nakuomba kesho asubuhi na mapema uniamshe ili niwahi nikachukue mizigo yetu kwa ajili ya kuja kuanza biashara.
Sawa mume wangu, kesho nitajitahidi mapema niamke ili nikuamshe.
Unajua, nimeamini maisha ni kama mpira na kila mmoja hupambana au hushindana ili kupata ushindi. Ila ni muhimu kumtegemea refa kwa sababu yeye ndo mpangaji wa matokeo halisi kwenye mechi hiyo. Hapo ndipo ninapoamini kwamba kiza totoro ni ishara ya mapambazuko.
Ni kweli mume wangu, hakuna binadamu atakayejali historia ya maisha yako mpaka ufanikiwe. Hivyo pambana ili ufanikiwe. Kumbuka binadamu hutazama utamu wa asali na sio juhudi za nyuki kutengeneza asali.
Nimeamini sasa ule msemo unaosema mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili. Una akili sana mke wangu.
Asante sana mume wangu.
Shoga yangu Adela, nimekuja hapo kugaia umbea. Ehe, maana na wewe naye kwa umbea hujapoa. Umbea bebi wako mwenyekiti. Kafanyaje? Nani mwenyekiti sikapata dili la milioni 2. Wewe milioni 2. Tena yuko na ule mpangaji wangu ule Steve. Sasa hivi mwenyekiti kajaa. Ana mafrus. Wewe tu. Jamani, sijui nimwangalie jicho gani yule baba anipe hata hela kidogo na mimi jamani.
Na umbea wa nini wewe? Milioni milioni za nini unatoa maneno hujatumwa, ukitumwa je?
Kwani uongo si kweli hujapata dili wewe?
Uongo. Ni madogo na kampani. Baby, kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mtu wa serikali, sisi ni wale watu wa Interpol. Ndio maana pale ulikuwa unachanganyikiwa, kwa nini mtu kakuibia simu, umkimbizi? Nitamkimbiza wa nini wakati nilikuwa najua mbio zake zile za sakafuni zinaishia ukingoni, na kweli zimefika ukingoni. Hivi ninavyozungumza simu hii hapa.
Siamini jamani.
Amini, amini.
Jamani, simu yangu.
Ah, usirukiruke utaipasua kioo.
Siamini.
Ehe.
Jamani.
Simu hiyo hapo, line utarenew, mambo mengine tutaongea, mimi utanipigia, after hapo tutajua tunafanyaje vitu vingine.
Baby, I love you.
I love you too. Hebu nipige selfie kidogo, nipige picha. Nipige tu picha peke yangu. Hapo vipi hapo?
Hapo sawa.
Eh? Ntie kichwa hivi au ntie dole hivi?
Tia dole.
Hii hapa ndo enjoy eh.
Yani hadi raha.
Haya basi basi.
Asante mpenzi wangu, nakupenda sana.
Haya, chaumbea mengine unaminya, yani kabla hujaambiwa unakausha sona tangaza tangaza ila zina budget.
Yaani wewe mwenyekiti wewe, yaani wewe sio riziki kabisa yani.
Mie tena imekuwa sio riski.
Ndio, unajionaje?
Utatoka mtaani huko.
Na wewe una vijidawa wewe, sio bure.
Sawa.